Kweli mimi katika watu ambao wananipa pressure kwenye hii dabi ni ukiangalia kiwango ambacho Elie Mpanzu amekionyesha kwenye winga ya Elie Mpanzu, winga ya Kibu Denis. Ni wachezaji ambao yani bila kupepesa macho, wachezaji wazuri na kwa sasa hivi wana kiwango kizuri. Kwa hiyo kiukweli mabeki wa Yanga kazi wanayo. Umeelewa? Yani kazi ipo kwa sababu uongo usiofichika yani ukweli usiofichika kwamba Kibu Denis yuko kwenye wakati mzuri. Na hata ile mechi ambayo tumeshinda 5-1, unaangalia namna ambavyo Kibu Denis alivyokuwa anasumbua mpaka alipotoka, ndio maana tumepata aueni. Kiukweli Kibu Denis ni mchezaji mzuri kwa sasa hivi, ameonyesha kiwango kikubwa sana na tuna kazi kubwa sana ya kumzuia. Lakini wakati huo nao Simba wana kazi ngumu ya kumzuia Pacome na kumzuia huku aidha akianza Max Nzengeli au akianza Mzinze. Kwa hiyo ni kweli sasa hivi Kibu Denis yuko kwenye wakati mzuri sana.
Meja ya mchezo uliopita kati yenu Young Africans na Simba hakukuwepo na Elia Mpanzu, pengine kuongezeka kwa Elia Mpanzu unahisi kuna kwenda kuwa threat kwa upande wenu, kwa maana ya ubora ambao amekuwa nao toka ameanza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba?
Ni kweli ongezeko la Mpanzu mimi binafsi linanipa pressure. Yaani napoangalia namna ambavyo anavyocheza, maana ana uwezo wa kuchukua watu na kuingia nao ndani. Umeelewa? Huku ukiangalia Kibu Denis naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kama tutaleta umakini tukachukulia kwa sababu sisi ni wakuma giant na tukachukulia mazoea mazoea, hiyo game inaweza ikatuletea matatizo. Joto linapanda kila siku inapozidi kuna nili kuongezeka, lakini ukweli ni kwamba ni mechi ngumu sana ambayo hakuna mwenye nayo, kwa sababu pamoja na sisi ni majiant na hao wenzetu wanaenda kama underdog, lakini huwezi ukaleta dharau kwamba ushindi tumeushikilia. Hapana, mechi ni ngumu sana, lolote inaweza ikatokea.
Umezungumzia underdog, Simba underdog.
Ni underdog kwa sababu tumemfunga mara 4 mfululizo na mwanzo wa ligi hivi tena tumemfunga, kwa hiyo ni underdog, kwa anaingia kama underdog. Yeah.
Kwa squad ambayo alikuwa nayo Simba, msimu huu utatoka pale Mkapa tarehe 8.
Mechi ya Simba na Yanga haiwi kama ambavyo sisi tunafikiria. Ni mechi ngumu ambayo unaweza ukaona kikosi kikubwa, unaweza na ukaona wachezaji wakali, lakini namna ambavyo watu watakapoamka kwenye mechi na namna ambavyo kocha atakapopanga mbinu zake ndio unajikuta umepoteza mechi. Si wakati mwingine sio ufundi sana, wakati mwingine inaweza ikawa ni mbinu tu za kocha au wakati mwingine wachezaji wameamkaje.
Meja, mimi nataka tuzungumze mpira. Wewe ni kocha tunajua. Kuelekea dabi ya Kariakoo, kama ungekuwa mwalimu Amdi ili mali ukamuue mtani wako Simba Sports Club, ungeanza na squad gani na mchezaji gani angekuwa hatari unaongeza kumdhibiti?
Mimi golikipa angesimama Diarra, kulia angesimama Mwenda kwa sababu ya Ukwasi hayupo. Kushoto ningempeleka Boka, hapa ndani angecheza Mwamnyeto, Jobu na Baka. Pale juu angecheza Jaucho, Mudathiri Haya. Kulia ningempeleka Pacome, kushoto akacheza Mzinze. Alafu pale juu angecheza Aziz Ki na Dube. Kikosi ningeanza na kikosi kama hiko. Yeah.
Gangagalambo anze hata first 11.
Nani?
Gangagalambo.
Sasa uwezi ukamwanzisha mchezaji ambaye hana fitness na ukiangalia amecheza mechi moja na dakika alizocheza, mimi hajanishawishi sana. Kwa hiyo kwa mimi kama napanga first 11, yeye pengine anaweza akaingia baadaye, sababu mechi hizi si mechi za majaribio.
Lakini wao katika eneo la kiungo wana Kagoma, wana Ngoma. Performance yao imekuwa kubwa zaidi katika kuimarika Simba Sports Club. Huoni akiwadhibiti Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya basi?
Hilo linawezekana kwa sababu kuna wakati mwingine si kiwango cha mchezaji ndio kina mata, wakati mwingine unaweza ukakamia au mchezaji akawajamka vizuri. Kwa hiyo sio kwamba eti Simba kwamba wana kikosi kibaya, wana kikosi kizuri. Kwa hiyo hiyo dabi itakuwa ni dabi kali. Mimi nimesema kwamba kikosi changu cha kwanza nitakachoanza nacho nicho. Sasa kwa hiyo na huku Simba namna atakapopanga sijui, lakini kikosi ambacho mimi nahisi cha ushindi kitakuwa niko. Naam.
Tunaenda kama Yanga anaenda kama majiant, tunazungumzia kwamba amemfunga mara nne mfululizo wekundu wa Msimbazi. Na Simba umeona kimbinu zaidi, kocha Fadlu anaboresha kikosi chake kuelekea dabi hii. Uioni Simba inaenda kuokota pointi tatu pale Benjamin Mkapa Stadium?
Hata wakiokota itakuwa ni ziada kwa sababu sidhani kama wanazitaka. Maneno uliotoka kusema kwamba Simba wanatengeneza kikosi, Fadlu wanatengeneza kikosi. Kwa hiyo malengo yao walikuwa ni kutengeneza kikosi, lakini malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Na hapo unajua kuna kitu kimoja tofauti. Simba kama Simba wakikosa hata yani wasiposhinda hiyo mechi kwao hakuna tatizo kwa sababu wana maneno ya kuongea. Wakikosa hata ubingwa hakuna shida kwa sababu wana maneno ya kuongea. Yanga sisi hatuna cha kuongea kwa sababu tuna kikosi bora. Yaani hatuna excuse.
Umeelewa? Wenzetu wana excuse kwamba hata tukifunga sema tunatengeneza kikosi. Lakini Yanga utasemaje kwa sababu kikosi kimeenea. Kwa sasa wenzetu wana akiba ya maneno. Sisi akiba tuna. Tukifungwa sisi, maana yake kwetu sisi ni basi, yani sawa sawa kama samaki akimla binadamu inakuwa story kote, lakini binadamu akimla samaki sio issue. Kwa hiyo Simba akimfunga Yanga yani itakuwa ni story kweli kweli, lakini sisi tukimfunga Simba sio story. Japokuwa sisi ni kitu ambacho tunachohitaji, yani Yanga tunahitaji tuwafunge Simba ili tupate ubingwa huku tukiwa tumemfunga mara mbili mpinzani wetu.
Nani anataka ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara? Simba Sports.
Simba hataki ubingwa, angekutaka ubingwa asingefumua kikosi chote akatengeneza kikosi kipya. Hataki ubingwa, yeye anataka kuimarisha kikosi chake ili kwa msimu ujao pengine atafute ubingwa. Lakini ukija sio kwamba hautaki. Yani ukija karibu yake anauchukua, na ndio maana anatengeneza kikosi na anashinda. Lakini malengo yake hayakuwa kuchukua ubingwa. Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa, na ndio maana hatukufumua kikosi. Tukaongeza wachezaji wawili watatu kwa ajili ya kuendeleza kichwa kile ambacho tulichokimalizia msimu uliopita.
Kwa hiyo Simba uione ukichukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sijasema hivyo. Sijasema sioni. Nimekwambia malengo ya Simba sio kuchukua ubingwa. Ikitokea wamekutana na ubingwa mbele yao, wanauchukua kwa sababu wewe unatembea tembea, malengo yako sio kuokota hela, lakini ukikuta 2000 3000 chini sio kwamba utaiacha. Lakini malengo ya timu kama timu yalikuwa ni kutengeneza kikosi. Ila ubingwa ukija, kwa mfano kama mechi hiyo sisi tutapoteza na mechi nyingine tutapoteza, sisi Simba na kwa bingwa. Ubingwa haupatikani kwenye maneno. Ubingwa unapatikana namna mnavyocheza. Na ndio maana kuna mechi sisi tumetoa suluhu na kuna mechi nyingine tumefungwa. Hiyo ndio ligi ilivyo, isipokuwa sisi uhitaji wa ubingwa ni mkubwa kuliko Simba, kwa sababu kwanza tuko nao. Ni sasa kama tajiri na maskini. Tajiri na maskini, tajiri ndio anahitaji zaidi maisha mazuri kuliko maskini, kwa sababu maskini akipata ugali wake na mlenda akila amelala, lakini tajiri pamoja na pesa alizokuwa nazo, lakini anaendelea kutafuta kila inapoitwa leo.
Maskini ni nani? Nabii Meja.
Huo ni mfano, sijasema maskini ni nani, nimetolea mfano tu ambapo sijamaanisha mimi sijamtaja mtu kama ni maskini.
Kwa maana umemaanisha Nabii Meja.
Mimi nimezungumza kwamba maskini na tajiri, nani ana uhitaji zaidi wa maisha mazuri? Nimekutolea mfano huo. Kwa hiyo sijasema maskini nani.
Kwa maana umemaanisha tajiri ni Young Africa, Simba ni maskini.
Hilo unasema wewe, sijasema mimi. Hilo unalisema wewe. Naam.
Tuangalie bato la wengi wanazungumzia kwamba Aziz Ki na Elia Mpanzu. Elia Mpanzu yuko bora sana kuliko Aziz Ki.
Inaweza ikawa kweli, inaweza ikawa kweli kwamba Elia Mpanzu yuko bora kuliko Aziz Ki. Lakini nadhani dabi ndio itatuonyesha nani yuko bora, kwa sababu mchezaji bora huwa mimi binafsi nampima kwenye hizi dabi. Unaweza ukawa mchezaji bora kwenye
Dabi Meja amejisiti muone.
nisikilize vizuri. Unaweza ukawa mchezaji mzuri dhidi ya timu ambayo haikukabi ipasavyo. Na ndio maana ukishinda kwenye hizi dabi ndio unakuta kocha anafukuzwa, wachezaji wanafukuzwa hivyo. Yaani hizi mechi za dabi huwa zinatoa vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nataka niangalie huyo Aziz Ki, nataka nimwangalie Mpanzu kwenye mechi ya dabi. Inaweza ikawa kweli Mpanzu ni mzuri kuliko Aziz Ki, lakini niangalie kwenye dabi kwamba atafurukuta mbele ya mabeki ambao mimi naamini ni mabeki bora. Yaani Simba wana mabeki bora, Yanga wana mabeki bora. Kwa hiyo mchezaji yoyote sasa kati ya Simba au Yanga atakayefurukuta hapa akaonyesha kiwango kikubwa ndio atakuwa bora kwenye mchezo. Lakini kwa sasa Mpanzu anaweza akawa bora kwa timu alizokutana nazo na Aziz Ki anaweza akawa bora kwenye timu alizokutana nazo, lakini wakutana wenyewe ndio tutathibitisha kwamba nani bora zaidi ya mwenzio.
Wanasemaga siku zote dabi ya Kariakoo, mtu ambaye atakuwa underdog ni mtu ambaye hajiamini sana. Wewe umeshakuwa giant, unajiamini sana. Inawezekana Simba akakufunga kwa sababu Simba anaingia na hofu zote. Young Africans unaingia kwa kujiamini zaidi.
Uwezekano wote upo. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kutoa suluhu. Kwa hiyo kusema kwamba Simba watatufunga watatufunga ni siku ya mchezo. Yaani mimi sina majibu isipokuwa ninachokitamani mimi kuona Yanga akimfunga Simba. Umeelewa? Lakini unaweza ukaamka siku ya mechi wachezaji wakawa hawajaamka vizuri, umeelewa? Au mkazidiwa mbinu ya mchezo. Yoyote anaweza kushinda kwenye mechi ya dabi. Lakini mimi kama shabiki wa Yanga natamani kuona Yanga akiifunga Simba. Sijasema kwamba Simba hawezi kushinda, hicho kitu siwezi kuweka kwenye mpira. Umeelewa? Unaweza ukawa bora kwenye kila kitu lakini ukapoteza mchezo. Naam.
Wengi walikuwa na methali yasema kwamba Young Africans wanaenda kukutana na timu ambazo zina tawi moja majina matatu. Maana mpaka sasa hivi wanazungumzia kwamba Yanga anakutana na timu ya majina matatu, ndio maana anapata ushindi kirahisi sana.
Mimi sina hakika juu la hilo, lakini ninachokijua mimi ni rotation, hii ligi rotation. Kama mimi nakutana na mtu rahisi na wewe utakutana na mtu rahisi. Alafu siamini kwenye hilo kwa sababu halina ushahidi wa kutosha kwamba ni kwa sababu nembo hata Simba wenyewe tumewafunga kwenye ligi. Ukiangalia msimu uliopita Simba wametusaidia pointi 6 na magoli kama 6 hivi. Magoli 7, umeelewa? Kwa hiyo kama ukizungumza hivyo maana katika watu ambao walitusaidia magoli mengi na pointi nyingi Simba. Na msimu umeanza.
Simba ametusaidia sisi pointi 3 na tukienda tarehe 8 tunahitaji pointi 3 maana zifike 6. Kwenye hilo halina ushahidi sana. Inaweza ikawa kweli, lakini mimi binafsi sina ushahidi kwamba kwa sababu timu zinadhaminiwa labda na GSM ndio maana sisi tunapata ushindi kirahisi. Hapana. Mimi siamini kwenye, kwa sababu halina ushahidi wa kutosha. Ila utakaponiletea ushahidi wa kutosha kwamba Yanga anashinda kwa sababu GSM anadhamini, pengine naweza nikaenda na wewe. Ila ukiniletea ushahidi.
Wanazungumzia ushahidi ni zile nembo.
Sasa sio ushahidi wa kutosha na hiyo kwenye mpira kuna kitu kinaitwa financial fair play. Kwa hiyo kama hilo lingekuwepo, nadhani TFF wana kanuni zao na sheria zao, pengine lingetokea labda adhabu ingetokea hizo kwa GSM au kwa Yanga. Mimi sidhani kama ni shida kwenye mpira wetu.
Meja, kuna swali kidogo hapa.
Naam.
Pengine kurejea kwa Kibu Denis Prosper kutoka katika majeraha na sasa hivi amerudi kwenye kikosi, kuna namna ambavyo mnahisi anaenda kuuliza maswali magumu nyie kama mashabiki wa Young Africans?
Ni kweli mimi katika watu ambao wananipa pressure kwenye hii dabi ni ukiangalia kiwango ambacho Elie Mpanzu amekionyesha kwenye winga ya Elie Mpanzu, winga ya Kibu Denis. Ni wachezaji ambao yani bila kupepesa macho, wachezaji wazuri na kwa sasa hivi wana kiwango kizuri. Kwa hiyo kiukweli mabeki wa Yanga kazi wanayo. Umeelewa? Yani kazi ipo kwa sababu uongo usiofichika, yani ukweli usiofichika kwamba Kibu Denis yuko kwenye wakati mzuri. Na hata ile mechi ambayo tumeshinda 5-1, unaangalia namna ambavyo Kibu Denis alivyokuwa anasumbua mpaka alipotoka, ndio maana tumepata aueni. Kiukweli Kibu Denis ni mchezaji mzuri kwa sasa hivi, ameonyesha kiwango kikubwa sana na tuna kazi kubwa sana ya kumzuia. Lakini wakati huo nao Simba wana kazi ngumu ya kumzuia Pacome na kumzuia huku aidha akianza Max Nzengeli au akianza Mzize. Kwa hiyo ni kweli sasa hivi Kibu Denis yuko kwenye wakati mzuri sana.
Meja, mchezo uliopita kati yenu Young Africans na Simba hakukuwepo na Elie Mpanzu, pengine kuongezeka kwa Elie Mpanzu unahisi kuna kwenda kuwa threat kwa upande wenu, kwa maana ya ubora ambao amekuwa nao toka ameanza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, ni kweli ongezeko la Mpanzu mimi binafsi linanipa pressure. Yaani ninapoangalia namna ambavyo anavyocheza, maana ana uwezo wa kuchukua watu na kuingia nao ndani. Umeelewa? Huku ukiangalia Kibu Denis naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kama tutaleta umakini tukachukulia kwa sababu sisi ni wakuma giant na tukachukulia mazoea mazoea, hiyo game inaweza ikatuletea matatizo kikweli.
Kama shabiki wa Young Africans, pengine labda ni eneo gani ambao unaona hili kwa kweli hapa Simba tukizubaa wanaweza kututandika hata goli 10?
10 hakuna, lakini watatupa tabu kwenye hizi wings. Yaani kwa maana ya Elie Mpanzu na huyu Kibu Denis watatupa shida kiukweli kwenye hizi wings. Lakini tukiingia katikati huku kwenye beki nadhani tuko vizuri. Lakini wakati huo wao wakiwa wanafanya mashambulizi yao na sisi tutafanya mashambulizi yetu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza usiwaone wakiwa wanapanda sana kwa sababu na sisi tutakuwa tunashambulia. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni dabi nzuri sana kwa sababu wachezaji wote wakiamka vizuri, lakini sababu unaweza ukawa unamzungumzia huyo Kibu Denis alafu akaamka vibaya, au huyo Mpanzu akaamka vibaya, au mimi namzungumzia Pacome akaamka vibaya, au Mzize akaamka vibaya, itakuwa sio game nzuri. Mimi natamani nione au wachezaji wote waamke vizuri. Mimi nahisi tutaenda kupata dabi bora pengine kuliko dabi zote ambazo tulizowahi kuziona.
Unazungumziaje kiwango cha Mudathir haya katika siku za hivi karibuni? Tumeona makosa yamekuwa mengi sana kwenye mechi.
Siwezi kusema makosa, lakini kwa kiwango sio kile ambacho cha mwanzo cha Mudathir ambacho nahisi kwa sababu ya pengine ya rotation, kuna wakati anacheza yeye, kuna wakati anacheza Duke Abuya. Kwa hiyo sio kiwango kile ambacho Mudathir anacho sasa hivi, na ndio maana ukiona mchezaji anawekwa benchi manake uwezo wake umepungua kidogo. Naam.
Shukrani.
Ya, asante.